Bwana, tukio la mchezaji ambaye alisemekana kusajiliwa na Simba Sport Club kuibiwa na Yanga wakati akipanda boti kutokea visiwani Zanzibar kuja Tanzania bara kwa ajili ya kuweka saini na makubaliano dhidi ya Simba Sport Club. Yes, hatimaye amekwisha wasili toka jana na tayari amesainishwa mkataba na Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni kiungo katikati, ni mchezaji fani hivi ambaye anaichezesha sana timu anatoka JKU nafikiri. Ni kijana mwenye umri wa miaka 18 tu, bado mdogo sana, lakini unaambiwa shughuli yake ni nzito sana anapokuwa na mpira. Yani unaambiwa shughuli yake ni Mudathir, unachanganya sijui Pacome, unachanganya sijui Aziz Ki pamoja na Faisal kama nyongeza wenyewe wanavyokuambia. Kwa hivyo tunapata shughuli ya yule bwana mdogo. Kwa hiyo ni hatari sana, na huu mafia bana ameufanya makamu wa rais ambaye ni Arafat Haji, ambaye yeye kwa asilimia kubwa makazi yake yanakuwa kule Zanzibar kwa sababu ni mkurugenzi wa shirika la bima lile kule. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi yeye kuzipata habari zote na rahisi yeye kufanya chochote kile, na hicho ndicho ambacho alikifanya siku ya jana wakati kijana akijiandaa, zikamfikia taarifa za chini chini za kiintelijensia zile, akaona isiwe shida, mtaka kijana akaenda pale bandarini akamchukua na kumpandisha ndege ya private ambao imefikisha jijini Dar es Salaam. Yes, sasa vita imehamia kwa Ally Kamwe, ni maneno ni anaposti ndege tu, hichi kindege kidogo ambacho kilikodiwa kwa ajili ya kumleta Dar es Salaam. Anasema nyie Zaka za kazi hapo Azam Complex kuna eneo la kushushia ndege, Jumamosi tuna jambo letu hapo. Huenda Jumamosi labda wakamtambulisha kijana huyu, lakini Zaka za kazi anamjibu Ally Kamwe akamwambia ndege huwa inashukia airport tu, ingekuwa helicopter sawa, hapa Chamazi kuna helipadi. Ally Kamwe akamjibu Zaka za kazi akasema asante kwa ushauri, ngoja tutafute helicopter chap, waambie na majirani zako wambande kisee Jumamosi asogee hapo Azam Complex kuna jambo. Hizo ni comment tu. Yes, wewe anasema kaka kuna nini huko tena? Okay, kwa hivyo anasema kwenye kipara cha Zaka hii ndege inafaa fresh tu. Yes, hizo ni comment bana. Wadau wanasema, huyu anasema hata ningekuwa mimi yani ndo unitumie mtumbwi nisingeweza kupanda kwa kweli. Huyu anasema mpaka waseme. Huyu anasema wao walisema wametupola mchezaji airport hii, mbona wamechemka, haina haja ya kuwapa nauli yao. Anasema uelekeo Ivory Coast. Huyu anasema mwarudishie nauli yao, anasema haki ya Mungu, mnatisha Ali. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa mashabiki wakijaribu kuchagiza na kutoa yale ambayo yanaendelea kwenye upande wa soka. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa.